We have had an unfortunate incident this morning that we are currently assessing and addressing. But I take this opportunity to inform our Kenyans that there shall be no vacuum in securing our country.
Alipokuwa anamwomboleza waziri mwendazake wa usalama Joseph Nkaissery katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alikemea shambulizi la leo na kutoa amri kwa usimamizi wa polisi katika pwani ya Kenya kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa katika kaunti ya Lamu. Kulingana na maafisa wa polisi, wanamgambo wa Al-Shabaab walivamia kijiji cha Jima na Pandanguo walikowaua watu 9 kwa kuwapiga risasi na wengine kukatakatwa na panga. Inaripotiwa kuwa waliouawa kwa panga walitolewa uhai baada ya kukusanywa na kutofautishwa kwa misingi ya jinsia pale wanaume waliuawa. Baadhi ya wanakijiji wa Jima wanaripotiwa kutoweka wasijulikane waliko kufuatia tukio hilo. Shambulizi hili linajiri siku 3 baada ya jingine katika eneo la Pandanguo katika kaunti ya Lamu iliyodumu saa 7 na kupelekea kuuawa kwa maafisa watatu wa polisi na wanamgambo kadhaa wa Al-Shabaab. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.